Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, moja kati ya story kubwa mtandaoni muda huu ni story ya PaulaKajala. Of course kuna baadhi ya video clip ambazo zimetrend sana baina ya Rayvanny Boy, msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Of course kuna video clip ambazo zimevuja, nafikiri utakuwa umeshakutana nazo au utakuwa umeshakutana na story tofauti tofauti kuhusiana na PaulaKajala pamoja na Rayvanny Boy, msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Ebana, last time tulikuletea hii updates na tulikujuza kwamba Kajala anamlalamikia HamissaMobeto kwamba yeye ndiye ambaye alitoka na mwanaye Paula kwenda naye lunch. Of course alisema kwamba yeye yawezekana itakuwa ndo amemkutanisha na Vanny Boy. Sasa moja kati ya story nyingine ambayo ilitrend zaidi ni kwamba PFunkMajan akiwa kama baba wa Paula hajaongea kitu chochote, na watu wengi walikuwa wamejiuliza kwa nini hajaongea chochote, lakini watu wamechukua exclusive interview ambayo alifanya long time kitambo katika Ayo TV pamoja na Millard Ayo, na aliulizwa kuhusiana na mienendo ambayo analelewa mtoto Paula. Moja kati ya vitu ambavyo aliviongea ni kwamba the way ambavyo Kajala anamlea mtoto sio fresh kumlea mtoto, na hataweza kabisa kuendelea na vitu ambavyo ataweza kuvifanya kiusahihi pamoja na jamii. Ni moja kati ya vitu ambavyo aliviongea PFunkMajan kupitia exclusive na Ayo TV kwamba yeye design kama amejivua kwa mwanawe Paula, na ndio maana vitu vingi vinakuja kutokea, na official clip ambayo alifanya na Ayo TV imeweza kutrend kinoma noma.
Ebana, sio mbaya, bora tukuletee hii updates ambayo ina trend this time around, lakini P Funk Majani design kama amemsusia Kajala cause yeye ndiye ambaye anamlea Paula.
Baada ya kusubscribe utajihakikishia kutopitwa na mastori ya town pamoja na updates zote za ngoma mpya, bila kusahau habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani.
Ebana, tukaona sio mbaya, bora hii updates, na pia kama una chochote ambacho ungependa kuzungumzia kuhusiana na sakata zima pamoja na majibu ya P Funk Majani ambayo aliyafanya kupitia IOTV kwamba yeye amemwachia mama yake, so kila kitu aulizwe mama yake.
Ebana, jina langu ni Shafii da Honest. Ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na tutapita nayo moja kwa moja.
Unaweza ka drop comment yako hapo chini na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline.
Lakini niwakumbushe pia wote ambao bado hamjasubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ambayo itajitokeza hapo mbele.
Ebana, this is how we do. So bye bye, hivyo yani.